Mwananchi sehemu ambapo mtani yupo hamkosekani. Mchezo umekamilika. Bao ni 1-1. Al Hilal wapo pungufu lakini wamepata nafasi ya kupata goli. Mchezo umeuona vipi?
Nadhani kila mwana Simba au mpenda michezo yoyote anaamini kwamba au tunaamini kwamba Simba ipo kwenye kujitafuta. Sijui umeelewa eh? Na ukiangalia walivyocheza first half na second half umeona wamecheza tofauti, kwa sababu hata vikosi vilikuwa ni tofauti. Al Hilal wamecheza pungufu, na kama unavyojua Ibenge siku zote mechi zake zote chezo ulivyocheza, lakini huwezi kumzuia asipate goli, lazima tutapata goli. Nikiongelea in general kwa Simba kwenye defense kuanzia nyuma pale hadi pale kati wako vizuri, ila kule mbele bado, lakini mdogo mdogo wanakuja. Unajua sometimes kupata matokeo ambayo ni full inahitaji rhythm inaolia mara kwa mara. Kwa hiyo rhythm inaenda inaenda, wako kwenye kujitafuta, lakini kusema kwamba kabisa washajipata kabisa ile kabisa bado bado, kwa sababu angalia timu iko pungufu, professional players kwa timu kucheza pungufu huwezi kuruhusu goli, lakini unajitahidi yeah.
Al Hilal ni timu ambayo iliomba kuja kushiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Unadhani ingeleta ushindani wa kiasi gani kutokana na performance walioonyesha kwenye mchezo wa leo?
Mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia Al Hilal kwa mtu mpenda michezo kuna kitu cha kujifunza. Angalia ile hate ya wachezaji wao, utaona kabisa ni wachezaji ambao ni professionals toka wakiwa wadogo wamepitia kwenye academic, na kama unavyojua hata bajeti ya Al Hilal huwezi kufananisha na bajeti ya timu zetu za hapa. Angalia wachezaji wameshiba, yani juu hadi chini, yani ufanye kuchukua mpira kwake utumie kweli, huo umeshiba kweli. Sio tu wachezaji, ila ni wachezaji na nusu wana kipaji, ongeza training. Kwao tungeongeza uzoefu kwa wachezaji wetu kwenye ligi yetu, naamini ingeleta ushindani na wachezaji wengine kujifunza, kujijenga fitness. Unajua hata kama una kipaji vipi, kama hauna fitness. Ila niwapongeze Manula, amemrudisha Manula, sababu sisi tukiona Manula tunafurahi, tunaona kuna Nyani ile pale narudi tena. Kwa hiyo kuna Nyani tena msimu huu litegemee tu Makolo, sababu amemrudisha
Kiwango cha Manula umekiona vipi?
Manula kikweli kwa muda ambao amekaa nje amejitahidi, ila ukiangalia kitaalamu technical, ile fitness bado, hata ile footwork yake ukiangalia, nimeona anajitahidi kutoka kule kwenye uzamani kuwa kwenye modern goalkeeping, kwa maana goalkeeper ambaye unatoka unacheza na timu unatoka kwenye box yako. Zamani Manula alikuwa akikaa amekaa tu kwenye box yake, lakini leo tumeona Manula anatoka nje ya box yake, anaangalia, anatoa huku na huku, anapeleka timu mbele. Kwa hiyo amekuja kisasa, ila kuwa kurudi kwenye uhalisia wake, kwenye ile fitness yake bado. Nikimlinganisha Manula na Diarra nitakuwa namuonea Manula, sababu Diarra mkubwa sana. Na kipa yule mwingine Kamara, Musa Kamara, bado nampa namba 1 Kamara.
Simba wamefanikiwa kusajili striker mpya Lionel na amecheza mchezo wa kwanza amepata goli. Unadhani ligi kuu akiendelea kupata nafasi kama hizi atazitumia kwenye ligi kuu na kuongeza ushindani upande wa kupata magoli kwenye timu ya Simba?
Yule ni mshambuliaji, na mshambuliaji kazi yake ni kushambulia na kushinda, sio kushambulia tu, kushambulia na kuscore. Kwa hiyo leo amechezeshwa kwa mara ya kwanza, nadhani amecheza first half na amepata goli, kwa amewapa kitu. Kwa akiendelea kupata zaidi na zaidi amjengea confidence, lakini kupata magoli mengi ita depend na vitu vitatu. Cha kwanza technical bench itakuwa inampika vipi, lakini cha pili yeye mwenyewe commitment yake na uwezo wake wa kuscore, lakini cha tatu je, kuna wachezaji gani ambao watakuwa na muassist? Kwa mfano ukija kule Jangwani umeona kuna sijui Nzengeli, kuna Aziz Ki, atakupa tu wewe Dube utaweka tu, yani utapewa tu, sijui umeelewa. Kwa hao kwa
Kwa hiyo kiufupi Simba tunaionaje msimu huu kutokana na changamoto huenda Al Hilal amempa changamoto ambayo inaendana na kiwango chake. Simba tunaiona vipi kwenye msimu huu?
Kiukweli kabisa kwa msimu huu naiona Simba ikienda kwa sababu inajenga timu, lazima tukubali hilo.
Hatumpi nafasi ya ubingwa?
Hapana. Ubingwa hapana. Isipokuwa ninachokiona Simba, hata nimesema mwanzoni, iko nzuri kwenye kudefense. Kwa hiyo tuone Simba msimu huu ikipunguza magoli ya kuruhusu concede magoli, itapunguza kuruhusu magoli. Lakini kuscore magoli mengi bado sijaona. Yaani kule mbele kwenye kuscore magoli mengi bado sijaona.
Basi shukrani sana, nadhani tutakutana kwenye ligi, moto utawaka.
Moto utawaka na utawaka na utawaka tena. Yeah.
Asante sana ndugu.